Inakuwa vipi inakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Kajala Masanja. Unaambiwa penzi la Harmonize pamoja na Kajala linazidi kuwa la moto kweli kweli. Penzi la Harmonize pamoja na Kajala Masanja linazidi kuwa la moto mno. Na sasa hivi bwana, imefikia hatua unaambiwa bwana, nguo wanavaliana. Yaani ni kama tu ambavyo ilivyo kwa ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz. Tumeona pia kuna ka video kafupi ambako kalikuwa kanamuonesha ZUCHU amevaa kofia ya Diamond Platnumz, lakini vile vile ZUCHU alionekanaga amevaa t-shirt ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo wao pia wanavaliana. Pia kwa hasa huko pia kwa Harmonize pamoja na Kajala Masanja pia bwana, hapa Kajala ameonekana amevaa nguo ambayo Harmonize pia ameivaa. Kwa hiyo ni hatari kweli kweli, penzi linazidi kunoga, penzi linazidi kunawili, penzi linazidi kuwa la moto. Hii suruali kwa mara ya kwanza alionekana nayo Kajala Masanja, sasa hivi pia akaonekana nayo Harmonize. Kwa hiyo ni hatari kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba du, kama ni mapenzi ndo hivi. Anasema basi mimi sitaki. Kwa sasa kwamba mwacheni tembo wetu yana mwisho, tunatunza picha. Kwa sasa kwamba mpenzi wangu popote ulipo, kama mapenzi yetu hayatakuwa hivi, ni bora niache tu niendelee kuwa single. Yakaja akasema kwamba haya ndiyo mambo ninayoyapenda mimi aisee. Aswa anasema kwamba vai mpaka siketi ni habari nyingine tembo. Kwa sasa kwamba kwani kuna ubaya gani jamani kuvaliana? Kwa sasa kwamba mtu na mkewe tena ndo inapendeza zaidi na zaidi. Kwa sasa kwamba amefikia kiwango cha juu sana katika kuvaliana suruali, na nafikiri ndio itakuwa binadamu wa kwanza kumuona tangia nipate akili. Huyu akaja akasema kwamba Harmonize ndo kavaa ya Kajala Masanja. Kuna kipindi alivaa siketi, leo amevaa suruali. Mwingine akaja akasema kwamba hasira hasara ndo hii. Kwa sasa kwamba Konde hakuna staili nyingine ya kuchuchumaa mpaka achuchumae kama ana Haya bwana. Wewe akaja pia akasema kwamba du, ili penzi linazidi kuwa la moto kila itwao leo. Lakini vile vile Ostaz Juma na Musoma na yeye ana lake jambo, anataka kuzungumza na Watanzania kuhusiana na penzi la Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Ostaz Juma na Musoma anasema hivi:
Dynamo umeshuka kimziki. Dynamo umeshuka kimziki. Lazima ukubali umepotea tena sana. Na ukitaka kulijua hilo na kulifahamu vizuri hilo, pima kiki zako zote unazozifanya haziendi popote. Lakini Harmonize anapofanya kiki, ni kiki kweli. Tizama penzi lake na Kajala mpaka leo ni gumzo. Lakini wewe umejilea kujitia wewe na ZUCHU wapi? Watu wanaona kawaida tu, wanaona yale yale tu. Mama Mia, kiki ya Harmonize ni kiki. Kiki ya Harmonize ni kiki kweli kweli. Harmonize akifanya jambo lajulikana dunia nzima. Dynamo sasa.
Du, hatari kweli kweli. So huyo ni Ostaz Juma na Musoma anasema bwana Harmonize sasa hivi ni habari nyingine. Lakini vile vile kuna hii hapa hivi pia ambao anasema kwamba
Mambo yamezidi kuwa mabaya kwa Dynamo mpaka wanaanza kutumiana barua za wazi. Mambo yamezidi kuwa mabaya kwa Dynamo mpaka wanaanza kutumiana barua za wazi, wakidai kwamba wasanii underground hawana shukurani. Kwani nyie, mbona nyie hamna shukurani? Hamkupata pesa?
hatari kweli kweli. Lakini vile vile Ostaz Juma na Musoma kuna hii hapa nataka niwasogezee hapa ambazo kwa sababu huyo Ostaz Juma na Musoma anaonekana anamkubali sana Harmonize Konde Boy pamoja na penzi lake. Anasema kwamba hakuna penzi kama ambalo la yani hakuna penzi ambalo linawika mjini kama la Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Kuna hii hapa pia anasema
Naomba tutathmini maneno ambayo siku zote nasema kwamba Harmonize kwa sasa ndio msanii mkubwa. Harmonize ndio msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa. Harmonize ndio msanii ambaye anakubalika Tanzania na nje ya Tanzania, East Kenya, Uganda, Burundi, kila mahali anakubalika Harmonize. Kwa nini nasema hivyo? Tizama show yake Harmonize ya Kigoma, alivyoenda Kigoma. Harmonize alipokelewa mapokezi makubwa sana, mapokezi yenye heshima, mapokezi ambayo wana Kigoma walionyesha kama wana mwamko mzuri sana kwa muziki wa Harmonize.
Harmonize show yake Kigoma ilikuwa na kiingilio, lakini watu waliitikia vizuri na watu walijaa, akiwa kama msanii peke yake aliyekwenda. Ni msanii peke yake alikwenda, hakuna msanii mwingine zaidi ya yeye peke yake, lakini alipokelewa mapokezi makubwa na show yake ilikuwa na kiingilio na watu walijaa. Lakini tizama ndugu yetu Harmonize, ndugu yetu Dynamo. Dynamo alipokwenda Kigoma alijaza wasanii mbalimbali wa Bongo Movie, waimbaji, wanakwaya, akawajaza kwenye treni akaenda nao Kigoma. Hadi Mapunga pia aliyaweka kwenye treni akaenda nao Kigoma. Lakini alipofika Kigoma show yake haikuwa na kiingilio. Show yake haikuwa na kiingilio, lakini watu hawakuitikia vizuri, watu hawakuikubali, yani hawakuitikia, hawakuwa na
Du, hatari kweli kweli. Huyo ni anajiita Ostaz Juma na Musoma, anajaribu kumkosoa kweli kweli Diamond Platnumz pamoja na vitu ambavyo anavifanya. Anasema Harmonize sasa hivi ndo habari ya mjini. Harmonize sasa hivi bwana ndo kila kitu hapa mjini. Yeye pamoja na Kajala Masanja ndo anazidi kupiga mwingi. Lakini kule kwa upande wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz mambo si mambo, hali si hali. Anasema hivyo Ostaz Juma na Musoma kwamba
ambayo nimefurahi ni siku ya leo ambayo Harmonize ameamua kufuta picha za WCB zote. Hakuna picha ya WCB pale, hakuna picha ya Dynamo pale, ni Konde Gang. Harmonize kafuta picha za WCB. Mama mia, waambie watu wa Scotland kwamba huku Harmonize kashafuta picha zote za W. Hakuna Dynamo, hakuna WCB pale, ni Konde Gang. Upande wa pili kule washasambaratika, wajua wafanye nini. Mara wadanganywa wamenunua helikopta, mara wakapiga magoti kwa Zari. Wanachotafuta ni kuongelewa tu, lakini wapi? Mara waandike, watumiane mabarua ya wazi, hakuna kitu. Huyo mtoto wa kike mwingine Zuchu maskini amuonea huruma. Baada ya kuconcentrate na mambo ya mziki, unaenda kuingia kwenye mambo ya mapenzi. Yatakusaidia nini? Unapiga picha eti umemwekea mguu, mara si umemshika mkono, uonekana eti nimepata bwana. Hapo kuna bwana hapo kweli?
Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.